Na yule mwalimu alikuwa ameinua kiboko, alitaka kunichapa, na mama akashika kiboko nyuma na akaambia hiyo mwalimu, "Ebu acha kuchapa huyu mtoto, ayamuka alafu ainue nguo uniform yake juu." Ndipo hapo ndio mwalimu akaacha kunichapa. Na hiyo harakati si hata si kuanza si kusoma hiyo wiki yote. Ndio walimu wakachukua hatua, wakaanza kuelekeza matibabu. Ndio tukaanza matibabu ya 2011, tulianzia Alupe. Na hiyo uvimbe ilianza tu kidogo kwa mapaja juu hadi saa hii. Sasa nikikuro pia inakuro. Sasa saa hii imefika hadi chini, hata kutembea nang'ang'ana, kwenda choo siwezi, kuinama siwezi, kuchukua kitu chini, hata kulala ni shida tu. Sasa tumetembea kila mahospitalini, ni shida tu, pesa zetu hazifiki. Tukienda wanasema pesa fulani, walitaka kwanza 100,000, 400,000 ama 300,000. Sasa tumeshindwa tunaanzia wapi? Tukaanza twende Eldoret. Sasa tumeshindwa, hatuna pesa. Hata hatuna pesa, tunaanzia wapi? Wazazi wangu wameshindwa, hatuna chochote, hatuna mbele wala nyuma. Wanakijiji wanacheka, kuna wenye wanacheka na kuna wenye wako na huzuni, wanalia tu wakiniona, wanalia tu, wanasema we mtoto kweli unalala ama huwa unafanya aje usiku ukilala? Mi nawaambia tu mama ni Mungu tu, nawaambia tu ni Mungu tu mwenyewe, ni Mungu mwenye ako na mimi tu. Masomo nilikuamia kwa barabara, sikuendelea na masomo yangu. Niliachia 2015 class 8 nilipofanya mtihani wangu wa darasa la 8. Sasa tumetembea kila mahospitalini, ni shida tu, pesa zetu hazifiki. Tukienda wanasema pesa fulani, walitaka kwanza 100,000, 400,000 ama 300,000. Sasa tumeshindwa tunaanzia wapi? Tukaanza aya, sasa inatakana twende Eldoret. Twende Eldoret. Sasa tumeshindwa, hatuna pesa. Hata hatuna pesa, tunaanzia wapi? Wazazi wangu wameshindwa, hatuna chochote, hatuna mbele wala nyuma. Sasa naomba tu viongozi ambao wako kwa viti, naomba tu msaada wao, wakaweza wakanisaidia kwa 500,000 ili nianze matibabu yangu. Kama kiongozi Didmus Barasa, Martin Pepela, Mama Account Catherine Wambilianga, Tim Wanyonyi, Governor Lusaka, Saka, alafu na kiongozi Zakaria Barasa. Wale wanataka kunisaidia wananipata kwa hii namba 0794 30 1708. Kwa majina ni Rose Nanjala Juma.
Niko na shida kwa hii msichana yangu. Vile alisoma, aliwachia masomo yake kwa njia, vile alifanya klasi 8. Nimetembea na yeye kwa ugonjwa yake, alianza tu kujikuna. Kila alijikuna, alafu mwalimu akaniita anasema endelee na hii mtoto aende kwa matibabu. Vile niliendelea naye nikaenda Alupe. Alupe wakapasua, wachunguzi ni ugonjwa gani, walifikiria kama ni ugonjwa ya ngozi. Alafu ndio wakaniandikia barua atipeleka yeye rifaro. Niliendelea rifaro kwa miaka 3. Mwaka wa 3 ndio wakapasua. Alafu nikarudi naye kidogo tena, naona hiyo mguu tena inafura. Vile inafura natembea tena. Alafu juzi nikapeleka yeye Malaba Hospital. Tena wakapasua hiyo mguu, wakatoa vitu yao, wakanituma Kakamega. Vile nilifika Kakamega tena wananipatia barua atienda rifaro. Juzi alikuwa Kiminini. Huko Kiminini tena wanaandika barua ati nipeleke rifaro, wanataka 400,000. Nikashindwa hiyo pesa natoa wapi? Sasa hiyo mguu nimehangaika na yeye, hata nikikaa nalia nifanye namna gani? Sasa mimi naomba mbunge yangu anisaidie Wanyonyi kama mbunge yangu. Mama Catherine Wambilianga wanisaidie.
Dismas anisaidie, gavana yangu anisaidie, spika yangu anisaidie, ndio nitibu hii mtoto. Sina mbele na nyuma, nimeuza kila kitu. Nikipata pesa hata saa ngine ndio niuze miti, ndio alafu ndio nipeleke kwa hospitali. Saa hii anatakikana akuwe Eldoret, nimeshindwa kupeleka Eldoret.
Ambako na uvimbe karibu kilo 13 na imetatiza huyu msichana. Ilianza uvimbe kidogo sana kwa mapacha, na sasa hii imeextend kutoka kwa mapacha, imesonga imefika kwa vidole vya mguu. Na ukiona uvimbe kweli unahuzunika sana. Kwa hivyo naomba viongozi wetu ambao mnasikia mwito huu and all the well wishers in our nation, ya kwamba tushikane, tusaidie huyu msichana apate matibabu kamili ili aendelee na maisha, sababu masomo yake yalikwamishwa wakati alifanya mtihani wa darasa la 8 na hii magonjwa yakaingia, hakuwahi kuendelea na masomo yake. Na bomo ukiingia ama ukiona wazazi wake wanaomzaa hawana, ndio wamejaribu, amekuwa registered ako kwa SHA, but mahitaji ya matibabu mengine haya yanahitaji pesa mingi, sababu unasema currently they need 500 ya kumsaidia ili aende Moi Referral. Kwa hivyo naomba tu tushikane, tusaidie jamii hii, tusaidie huyu msichana huyu apate afya yake.
Hapa niko na mgonjwa kwa kijiji yangu anaitwa Rose Nanjala Juma. Huyu mgonjwa baba yake mzazi amejaribu kumtibu, lakini ndio inaendelea kuzidi juu ya pesa. Kulingana na afya ya huyu msichana ametofika sana. Sasa mimi kama mkasa wa area naomba wahisani wakina Didmus Barasa, Martin Wanyonyi Pepela, Catherine Wambilianga, na nani huyu, kuna somebody anaitwa Dani Wema, huwa nasikia ati huwa anasaidia watu pia. Huyo akikuja tutafurahi.
Mana ino rifaro nora bara.